Safi bosi.
Kama kawa.
Kwema.
Kwa jina Eliud MC.
Eliud. Na Huyo huyo.
Yeah. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa, kama kawaida.
Shwari kabisa. Fresh hakika.
Naona umekuja beach kula upepo.
Hakika mwanangu.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Oji.
Fresh kabisa.
Unyama unyama.
Unyama.
Asa wana nina maswali kidogo na uhakika nyie mtapata. Chao, si unakula nyama?
Nakula.
Kitimoto?
Ah ah.
Au Muislamu?
Ah, msabato.
Ah, okay. Unakula nyama?
Vyote vinaenda bila kupinga mwanangu.
Hadi kitimoto.
Kabisa yani.
Ah, umetisha kinyama nyama wewe.
Miguu minne siendi.
Ndio kama hivyo wanakula nyama bwana, nyama ya mbuzi.
Nakula.
Wewe wote mnakula nyama ya mbuzi. Sasa tuna swali moja
Ni kitimoto kwa Kiingereza.
kwa Kiingereza.
Kitimoto. Ah, sijui.
Sasa kwa mfano umeenda uzunguni unataka kuagiza unafanyaje?
Tuna jina jepesi siku hizi tunatumia kasongo. Wataelewa tu hata wao.
Kasongo wazungu.
Wataelewa.
Kasongo singiri.
Ukisema kasongo atakuwa ishaelewa.
Sasa oh, kasongo. Kitimoto kwa Kiingereza tunasema
Yaani nyama ya kitimoto au kitimoto au
nyama ya kitimoto kwa Kiingereza.
Ah, uongo sifahamu.
Mzee wangu hapo.
Hiyo ni chair fire hiyo. Chair fire.
Imeisha hiyo chair fire.
Chair fire hiyo.
Je, nyama ya mbuzi?
Nyama ya mbuzi. Ah.
Basi twende swali jepesi ila hapa, nyama choma
Nyama choma.
kwa Kiingereza. Umeenda restaurant hakuna Kiswahili, nyama choma kwa Kiingereza. Swali jepesi tu, simple.
Ah, nyama choma. Ah, sijui.
Ah, uongo sijajua bado.
Nyama meat. Nyama choma, kuchoma.
Choma sikubani au
Kwa nyama choma.
kama mitibani.
Nyama choma sasa kwa Kiingereza sasa.
Dry meat. Nyama iliyokaushwa au
Hiyo nyama iliyokaushwa eh.
Nyama choma.
Aje nyama ya mbuzi.
Nyama mbuzi kama nyama mbuzi yenyewe. Beef au?
Beef nyama ya ng'ombe.
Ah, basi kipengele na yenyewe beef. Mimi ni waja beef.
Kwa hiyo mtasurvive vipi wanangu? Umeingia restaurant ya Kinyamwezi, restaurant ya Kizungu, hawajui Kiswahili. Mnaagiza agizaje?
Survive uhakika mwanangu.
Au mnaenda na menu?
Unaweza kutegemea na mazingira mle, mnaweza nikafika na ishaji labda kitu fulani alafu naona mwenzangu anacho pale chini kuagiza
Unamwambiaje sasa hapo?
kwa mzungu.
Sasa tumeenda sasa huko Uarabuni, Uzunguni, wapi? Unamwambia bana nataka kama yule mshikaji anakula nyama choma, unamwambia.
Waiter bring something like that. Na sonda kwa mkono hivi yani.
Ataelewa.
Ataelewa. Sasa sisi anaona kabisa pale kitu anaona.
Kama hataki aache.
Hapo uhakika kabisa.
Kuagiza mzee wangu hapo nyama choma
Kuagiza namwambia nipatie nyama choma.
kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza. Sasa kwa Kiingereza hapo ndo kipengele sasa.
Kwa nini kuna uuzaji wa miti kuliko nyama Tanzania?
Miti kuliko nyama Tanzania.
Wewe unahisi kuna nini kinachangia kuna kuwepo na uuzaji wa miti kwa hali kubwa au kwa sana kuliko miti, kuliko nyama?
Ujenzi wa vitu mbalimbali.
Kwa hiyo unahisi kama inaleta faida kwa serikali, kati ya miti na nyama wanapata faida wapi?
Miti na wanyama wanapata faida miti.
Nasemaje, mnashaurije au ili swala nyewe mnalichukuliaje?
Ni mitazamo yao wao kama wao, lakini kwa upande wangu wanaweza wakawa sawa, ila sio sawa, kwa sababu hata kazi yao pia mi nahisi inawategemea vijana ambao wasiofanya kazi. Kwa sababu mimi najichanga changa nimepata 200 nitasema kuna wimbo mpya wa Diamond koma saba kupitia 200 yangu ile sikaingiza pesa, ila ile 200 sijaipata kibula, nimefanya kazi.
Kama warudishi shukrani kwa kusema mfanye kazi.
Naweza nikasema hivyo.
Wewe mzee wangu ulichukuliaje hili swala Diamond kusema kwamba vijana wengi hawatupigi kazi, na ukiangalia kimsingi wengi ambao ni mashabiki zake ni hawa hao vijana ambao hawafanyi kazi, ndio maana wanapata muda mwingi kwenye social media na kusupport kazi zao, wanapata streams, viewers na subscribers.
Siwezi nikaliongelea sana, lakini kwa upande wao binadamu tunatofautiana mitazamo na uhalisia wa maisha, kila mtu anajua maisha yake anaendeshaje kivipi. Unaweza kusema labda mimi sifanye kazi kwa sababu nakula wapi? Mimi najua nakula wapi mwenyewe na aso zangu nazielewa mimi mwenyewe. Kwa hiyo uweze expose kila kitu kwa watu wakajua wanaongea nini, na mtu uweze kumforce aongee kitu fulani kwa sababu uweze kuwa kwenye mindset yake. Uhuru wa kuongea nao, ila uhalisia wa mtu anajua mwenyewe, kwa ndio hivyo tu yani.
Aongea anachojisikia.
Anachojisikia ni mimi au
Yeah, muda wa Mastana Diamond akiwepo.
mastani wao kama wao kuongelea kuhusu wao wenyewe kuhusu na hilo neno waloongea hawapo sahihi kwa upande wao, kwa sababu fikra ni za kwao, huwezi kumforce mtu afikirie wewe unavyofikiria mwenyewe.